Yanga. Kwanza msanii ambaye katisha kwenye interest ni Zuchu. Zuchu katisha kwenye interest, yani wala tusitake kudanganyana, na ndio maana nikwambia kama tunataka kweli hii game ikue, lazima tuwe wa kweli, tusilete ushabiki. Tukileta ushabiki tunaua game. Katika mtu katisha kwenye swala la ubunifu, creativity ambayo inaendana, mimi ile nini la kufunika rono, just a swags, ndio kwamba kama surprise, kila mtu ana style yake ya kuja. I don't know alitengenezaje. Mimi ninachozungumzia ni creativity, si kaja na kitu gani utajua wewe. Creativity lazima tumpe credit Zuchu katika show zote mbili, Simba na Yanga. Creativity Zuchu yuko up, hawazidi wenzake hata kama ni 1%, ila kawazidi kwenye creativity. Zuchu ndio katisha kwenye creativity, kwa sababu hata creativity zake zinaendana na tukio. Kwa mfano, kuna muda kuna kajukwaa fulani kametengenezwa kama radio speaker, yaani ile ni kitu ambacho kiko kwenye muziki, kumaanisha kwamba hii ni show ya muziki. Hata juzi wakati azungumzia show ya Mbosso nilisema Mbosso ameingia amepoa, nikasema Mbosso ataweza kweli? Mimi nilisema hivi. Ukija kwenye Yanga, interest ya Chino Wanaman was the best. Alitisha sana, ilikuwa kama surprise, kama mazombi, was the best. So ukija kwenye interest nazungumzia kwanza namna ya kuingiaje kwenye show. Zuchu namba 1, namba 2 Chino Wanaman, namba 3 Mbosso Khan Mushengere. Namna walivyoingia Zuchu katisha, wala tusitake kuongea vitu vingi. Ni kitu ambacho unajua, ngoja, target ya wasanii ni nini? Target ya wasanii kufanya vyote hivi ni kutaka kuzungumziwa, kutaka kuzungumziwa. Kuzungumziwa ndio biashara. Msanii akitengeneza mazingira ya kuweza kuzungumziwa in bad way or in good way, kwake ni biashara. Ndio target ya wasanii. Watu wengi hawajui katika hilo. Zuchu kawini interest yake, wengi wameikejeli, wengine wameisifia, lakini kwake ni biashara. Yaani mimi waga najaribugi kuwafungua kitu nielewe. Biashara ya msanii ni kuzungumziwa, kwake ni biashara. Trust me, hata ukienda mtaani inawezekana topic kubwa kwa sasa hivi ni show ya Zuchu, na hata jana ndio maana anasema interest ya Zuchu, ubunifu wa Zuchu kuliko hata game. Tazungumzia hata ya Mbosso. Topic kubwa ni show ya Mbosso. Hata wachambuzi wa mpira waliingia wakawa wanachambua muziki juzi ni show ya Mbosso. Hiyo ni show yazungumzia interest, ubunifu. Mbosso alichowini ni kile kiclip kile, yaani katika sehemu Mbosso kawagaragaza wasanii wenzake wote, ni ile clip ile anashoot anakimbizana kwenye mameli maboti na ile yale mavideo ya best of the best. So Zuchu top top 10 over 10, interest 2 10 over 10. Mbosso nampa 9 na Mbosso nampa 8, Chino 9. Mbosso, kilichomfanya Mbosso asifike kwenye interest ni wale watu waliopaka paka rangi na wale mashabiki, which is it's normal. Yes, nazungumzia interest ya uwanjani, sijazungumzia ubunifu bado. Nazungumzia interest na ubunifu. Zuchu kazidisha creativity, alikuwa na vitu vingi ambavyo vingi sasa watu wengi wamezungumzia kwenye creativity bila kuzungumzia show yake, na hata yeye concentration yake ilikuwa ni kwenye creativity, kawekeza zaidi kwenye creativity. Na Zuchu kazidisha kwenye ubunifu, kawekeza zaidi kwenye ubunifu, kwenye creativity, mambo mengi. Nashangaa hata meneja wake anasema na hayo alikuwa machache. Ulikuwa unataka ufanye nini? Vile tu. Mimi kiukweli nimependa stage zilivyokuwa zinabadilika badilika, zile zinavutia, lakini zilizidi. Ingetakuwa labda stage mbili tatu, mbili au tatu tu, zinazidi zikiwa nyingi. Alafu kingine, show muda mrefu sana. Kitu ambacho kimeibeba show ya Zuchu ni creativity. Yaani mimi nazungumza leo, nazungumzia ubunifu, ndio kitu ambacho kimeibeba show ya Zuchu. Na kitu ambacho nimependa kwenye show ya Zuchu ni pale taa zilizimwa, alafu akasimama madensa wakawa wanatoa makoti hivi. Brother, that was next level. Ile setup ikaendana na wimbo ambao alikuwa anaimba Zuchu. I think that was ni kosa la management. Why kila saa msanii analalamika taa? Hapo ndio maana anasema too much is harmful.
Why kila saa msanii analalamika taa? Ina maana management kazi yenu nini? Yaani lazima mwambie, nyie ndo mnafanyia vitu mazoezi. Kim, my brother, ile vinaondoa creativity, vinaondoa kitu kinaitwa credibility. Vinaondoa credibility kwa sababu msanii na watu timu yake ambao wapo kule nyuma kwenye masuala ya taa kwenye control room lazima wajue sekunde ya 10 tunazima taa, sekunde ya 20 tunawasha taa, sekunde fulani kitu fulani kinaondoka kinaletwa kitu fulani. Msanii analalamika, washa taa, niwashie taa. Come on, nyie mmezima. Msanii analalamika, zima taa, zima taa, nyie mmewasha. Maana yake ni kwamba connection ya msanii na timu yake ilikuwa haiko strong. Sasa hicho nataka tumlaumu msanii kwamba ndio hivyo. Of course ndio vitu ambavyo vinapunguza credibility kwenye show. Sasa tumlaumu msanii? Kwa nini tumlaumu msanii? Na wakati nyinyi ndio hamjataka kucheza na akili ya msanii, alikuwa anataka vipi na nyinyi mnatakiwa kufanya vipi? Sasa msanii anamwambia na iko live. Kwanza msanii anataka anavaa zile headphone na vile vimaiki ambao nyinyi mtakuwa mnawasiliana naye. Taa zinawaka, Zuchu jiandae, taa zinawaka, anabadilisha kama kuna kitu ya kubadilisha. Sasa msanii anamwambia washa taa, zima taa. Yaani kwanza ni kama Zuchu alikuwa na mawasiliano na wale watu mameneja wa uwanja na sio timu yake. Kuna vitu vidogo sana ambavyo tunataka tuviondoe kwenye matukio makubwa kama haya. Msanii kila saa zima taa, zima taa, washa taa, achana na taa za mashabiki. Nikisema taa mtasema labda taa za mashabiki. Nazungumzia taa za uwanjani ili kuendana na setup ya kwake ya stage. Hiyo ni mapungufu ya management. Msanii anaposema ni